Bwana mkubwa, naona unapendelea sana kupita hii njia, na mara zote tumekuwa tukikutana hapa. Mara zote ambazo tumekuwa tukikutana nimekuwa nikikusikiliza sana, lakini leo niko tofauti kidogo. Ninaomba unisikilize.
Mchungaji, mimi siwezi kukusikiliza wewe, nikusikilize nini? Labda cha zaidi mchungaji, nikupe tahadhari tu. Wewe na watu wako nawaonea huruma sana, mtateketea wote.
Labda nikwambie kitu kimoja, hupaswi kunionea huruma mimi. Jionee huruma wewe na washirika wako, maana maandiko matakatifu yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini sisi watakatifu wa Bwana baada ya kumaliza kazi tutavalishwa taji, na hilo ndio tumaini letu. Lakini bado hujachelewa, bado unayo nafasi ya kutengeneza, maana maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya anaeleza wazi, anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Sasa chaguo ni la kwako. Njia ni hizi tu, kwenda motoni ama kwenda uzimani. Unatakiwa kuchagua njia inayotiririka maziwa na asali ama ziwa liwakalo moto milele. Mimi nimemaliza, hilo ni juu yako.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu linavunja kila pingu. Lako Yesu.
Mzee, vipi? Mbona wito wa ghafla ghafla? Kulikoni? Sielewi.
Ni kweli imekuwa ghafla kuwaiteni katika hichi kikao cha dharura. Hivi kweli mimi ni wa kutukana na mchungaji kudhalilishwa kiasi hichi? Ananitukana na kunihubiri nirudi kwake na kuzungumzia vibaya kuhusu kazi yetu sisi. Sasa basi, kuna jambo moja la msingi kutoka Ikulu kule Gambushi, na hili jambo nawafikishieni nyinyi, ni jukumu lenu. Kwa yeyote atakayefanikisha kumkamata, kumdhibiti au kumuua mchungaji, anapandishwa cheo cha kuwa mkubwa wa wachawi kule Gambushi, na atakalia kiti cha utemi na kuwa kiongozi. Hiyo ndiyo nafasi ya pekee ambayo sasa mnapewa muifanyie kazi. Mmenielewa?
Ndio.
Yangu ni hayo tu.
Sawa.
Sijui tutaweza kweli.
Mzee. Kwanza mimi ni fly.
Ndio.
Mimi nimefly. Ujumbe huu umenipa furaha na amani.
Sawa sawa.
Mimi mzee nikuhakikishie, hakika hakuna mtu asiyependa ukubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mimi ninachotaka kukufahamisha, aidha kukueleza, nitahakikisha iwe bahari liwe jua, ung'oke mguu mzee, na mdhibiti mara moja.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani nafasi hii siwezi kuichezea kamwe hata siku moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kuondoe wasiwasi kwamba mchungaji hatopata nafasi.
Sawa kabisa.
Mzee, mimi sizungumzi mengi, na kuhakikishia zoezi hili linafanyika mara moja.
Mimi nashukuru kwa mawazo yenu mazuri. Hivyo basi niwaache, ila hakikisheni hili jambo mnalifanyia kazi.
Sawa, hakuna shida.
Mmenielewa?
Naona unaogopa ogopa.
Unaogopa ogopa. Vipi? Hujiamini, si ndio? Sasa nakwenda kukalia kiti. Nakwenda kukalia kiti. Sitokubali eti sababu ya huyu mchungaji nishinde kuwa mkuu wa wachawi. Mimi nakwenda kukalia kiti. Nimekueleza.
Shangazi, nimewaona
Be, ni kweli umewaona?
au kuna adhabu?
Adhabu wapi? Kuna fursa imetoka. Fursa hiyo atakayeweza kumkamata mchungaji, aidha kumuua kabisa, atapandishwa cheo, ataenda kukalia kiti makao makuu kule Gamboshi.
Shangazi, tutaweza kweli?
Tutaweza, tushindwe nini sasa?
Na wewe kubali kuungana nao?
Mimi siwezi kuungana nao kamwe. Hii kazi tunapiga sisi wenyewe, tunapambana wenyewe. Sitaki kabisa mimi kuungana nao. Halo.
Shangazi wewe.
Shangazi mimi nakalia kiti tilipu hii.
Shangazi kweyo. Nakuaminia shangazi.
Hey.
Haya shangazi.
Halo.
Haya.
Vipi mkuu, kikao kimeendaje?
Salama?
Na adhabu nini?
Hapana. Hakuna adhabu, ila kuna taarifa. Taarifa hizi mimi naona ni njema kwa sababu kuna nafasi imetoka. Maanake kuna mkuu wa wachawi, maanake kuna kiti kikubwa, kuna mtu anahitaji awe pale, yule aliyekuwepo anataka kupumzika.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona ni bora nikufahamishe, kati yangu mimi na wewe inatakiwa mmoja wapo awe mkuu. Ila sana sana nilionelea mimi niwe mkuu ili wewe uchukue nafasi yangu.
Ndio mkuu.
Sijui tunafanyaje hapo.
Sasa mkuu, ngoja nijifikirie, nitakupa majibu.
Sawa. Asante, jitahidi.
Sawa. Hii ni fursa, sitoacha ipite. Bibi yangu alikuwa mkuu wa Gamboshi. Sasa na mimi naandika historia mpya. Bibi, najua utafurahi. Sasa mchungaji, jipange.
Wale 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 wao. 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 Mimi ndio mganga wa Mbula. Hakuna mtu yoyote anaweza akanishinda. Mimi ndio mganga wa Mbula. Wale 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 wao.
Wale wale wali wao. Wale wale wali wao. Wale wale wali wao. Wale wale wali wao. Wale wale wali wao. We nani?
Aha, umeshazoea kutapeli watu, unahama kiringe.
We nani?
Mimi ndo yule mtoto niliyopotea ninayetafutwa.
Sasa na bora kazi imekuwa nyepesi. Sasa nakushika, dada yako atakukuta hela yangu. Hey, 100,000. Ah, we. Hiyo 100,000 nimeshaipata. Nyepesi. Ah, umeyayuka. Eh, uko serious eti? Kama kikagula. Mdogo wangu na wewe mambo serious. Eti mimi ni mganga tu mpiga hela. Mimi mimi niache tu.
Sasa ulizokula zinakutosha, leo ndo mwisho wako.
Jamani.
Bibi, nimekuja hapa nina jambo langu. Naomba unisaidie bibi. Nahitaji kuwa mkuu. Nahitaji na mimi kukalia kile kiti ulichokalia wewe hapo awali. Nahitaji kuwa mkuu kama wewe bibi. Sihitaji kuingiliwa na mtu yoyote. Naomba unisaidie bibi.